Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed amewaagiza wakuu wa wilaya kupiga marufuku shughuli za upigaji wa muziki katika kumbi za starehe zisizofuata sheria na miongozo iliyoko nchini. Aidha, Waziri Masoud amesema kuwa wakuu wa wilaya wahakikishe wanakabiliana na makundi yanayozuka ya watu ombaomba katika sehemu za barabarani na kwenye mikusanyiko ya watu, jambo ambalo linakinzana na sheria za Zanzibar.
Nichukue nafasi hii kuwaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wetu wa serikali za mitaa kwenda kulitekeleza agizo la serikali la kupiga marufuku shughuli zote za mziki katika maeneo yetu, kwa maana katika wilaya ama katika maeneo ya serikali za mitaa ambayo shughuli hizo za muziki hazifuati utaratibu unaotakiwa. Na katika eneo la utaratibu unaotakiwa, moja, kwa wale wanaoendesha shughuli hizo lazima wawe wamefunga vizuia sauti ama kwa lugha iliyozoeleka soundproof. Sasa hili liendane sambamba, tukazungumze na waheshimiwa masheha wetu katika ngazi zetu za wilaya, wale ambao masheha wetu huwa wanatoa vibali kwa ajili ya shughuli hizo za burudani, na wao wayazingatie hayo. Nichukue nafasi hii pia kuwataka waheshimiwa wakuu wa wilaya sote, hasa katika maeneo ya mjini. Sasa hivi kumezuka wimbi kubwa la makundi ya watu wanaofanya kazi za ombaomba, wakijiweka katika maeneo ya nyumba za ibada, katika mikusanyiko ya watu, katika masoko na katika maeneo ya barabara mbalimbali. Jambo hilo kwa mujibu wa sheria ni kosa kisheria, kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kusoma sheria makosa ya jinai, hilo ni kosa. Sorry, sheria makosa ya adhabu, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kimsingi ni watake waheshimiwa wakuu wa wilaya hata na wakurugenzi tukazungumze na masheha wetu. Nichukue nafasi hii kwa mfano wilaya ya mji na wilaya ya Magharibi B, hata tumeanza kuchukua hatua. Sasa hatua zetu sasa zisiwe za kimya kimya, ziwe ni hatua ambazo wageni na wenyeji watafahamu kwamba huo si sehemu ya utamaduni wetu, hilo kwetu ni kosa na hatutakiwi kulifumbia macho. Kwa kama tunavyolipiga marufuku suala la mziki, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni mkachukue hatua kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na shughuli hizi tunachukua hatua. Wako watu katika kipindi hiki bado wanafanya biashara ambazo ama shughuli ambazo ukizitazama si biashara pase, ni shughuli ambazo zinakinzana na utamaduni wetu, lakini zinakinzana na maadili yetu, lakini hata sheria zetu. Yako maeneo ambayo watu wanafanya biashara ya vileo kwa mfano, wakati taratibu na sheria zetu zinakataza kufanyika kwa shughuli hizo katika baadhi ya maeneo, hasa katika kipindi cha mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Tusiyafumbie macho. Na ili haya kuyakataa ama kuyakataza, tusiyakataze kimya kimya. Wakati mwingine tuna njia ya kuzungumza na wanaofanya shughuli hizo, ndio njia ya kwanza, kwa kuwafahamisha kwa wale ambao hawafahamu. Lakini kwa wale ambao wanafahamu na wanafanya kwa maksudi, sheria na taratibu zipo, tuchukue hatua na tusikae kimya.
Hawa watu wapigwe marufuku kabisa kutoa hivi vibali, waachane kabisa na huu mpango wa kutoa vibali vya muziki, waache kazi hii tuifanye wenyewe wakuu wa wilaya, kwa sababu ni kama vile tuna contradict wenyewe kwa wenyewe, na hasa unapokuja kwenye eneo la Mji Mkongwe ambapo wawekezaji wengi ni wageni. Unakutana na mtu mzungu ana hoteli, kaja hapa ni mgeni, hajui. Kwa hiyo yeye anajua taratibu, ukishakukata kibali Kuna vitu unaruhusiwa, ukisha kulipa kodi kuna vitu unaruhusiwa. Kwa hivyo ukija ukimwambia bwana hii stopisha, na yeye ana wageni kawaita, na wageni hao pengine wamekuja kwa sababu hiyo, inakuwa ni big confusion ambayo ukiachilia mbali haya mababaya huku pembezoni pembezoni, hayo tunajua wenyewe namna tunavyodili nayo kihuni huni tu tunaenda nayo hivyo hivyo, lakini haya ambayo yako huku ndani ambayo wengi wanaoyaendesha ni very professionals na ni watu ambao ni investors, na pengine mtu ana cha watu 15 tu, lakini malipo yake kuingia hapo si rahisi. Kwa hiyo hilo mkuu nilisema, na sisi kwa upande wa wizara wengefahamu hiyo, ili tutakapokuwa tunakaa kwenye vikao vyetu na hili tuliaddress kwamba jamani, Baraza la Sanaa na vibali vinatupa wakati mgumu sana katika kutekeleza majukumu yetu.
Mheshimiwa, agizo limetoka kuhusiana na maeneo ya starehe, baa, kuna guest houses zilizo nyingi kwenye maeneo yetu, na hili mheshimiwa, tuombe sasa. Sisi tunajipa kazi, mimi nimeshaanza na manispaa yangu kupita kuhakiki, lakini kuna maeneo yana baa zaidi ya 30 kwenye shehia moja. Maana hapo lazima utarajie kuwe na matatizo na kesi nyingi. Tumeanza kuzifunga kwa kutumia tu mamlaka ya kiutawala yale uliyoelekeza kwamba tunayo kisheria na kikatiba. Lakini ukitizama hawa wanatoa indhari za kutaka kutushtaki kwa sababu wana leseni, wanalipa TRA, wanalipa ZRB, lakini kiukweli kuna mushrooms za baa na guest houses kwenye maeneo yetu zinazotenda matendo ambayo hayafai, ikiwemo upigaji wa muziki.